Kuwa na mentality ya ushindi ni nzuri kwenye maisha. Kwa hao watoto wadogo wanaoangalia hapo wanapata aspiration ya kuja kufanya kitu chenye maana kwenye maisha yao. Lakini una connect community na unatengeneza Pangani kwa kitu kimoja na watu wote wanaamini katika Pangani. Kwa hiyo ni ligi, unaweza kuona kama ni ligi, lakini impact yake kijamii ni kubwa sana.
Sawa, tukielekea katika
Fanya kazi. Mapambano yamepelekea kwa mambo mengi. Unapoongelea leo bima ya afya, imetokana na mapambano ya wafanyakazi. Unapoongelea sheria za usalama kazini, imetokana na mapambano ya wafanyakazi. Unapoongelea pension, imetokana na mapambano ya wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi ni watu muhimu sana kama watakuwa na nguvu. Kwa hiyo mimi ningependa kuona kwamba Mei Mosi itumike kama tafakuri ya kuelewa mapambano ya wafanyakazi, kuelewa umoja, kuelewa faida ya wafanyakazi kuwa wamoja na kuelewa nguvu yao katika kushape direction ya sera, policy na power ya nchi. Kwa hiyo wafanyakazi ni kundi kubwa sana, wakikaa pamoja wanaweza kucommand direction ya nchi ikawa katika favor upande wao, kwa sababu wafanyakazi ndio wanaendesha nchi. Yes.
Sawa, kwa kumalizia, ni una ushauri gani kwa yule kijana ambaye amekaa nyumbani, vitu kama hivi vinafanyika, unamwona mheshimiwa kwa kitu kama hiki, una ushauri gani kwa vijana ambao wamekaa na wengine wanamaliza vyuo, wanategemea kuajiriwa, anatoka vyuo anajua anakuja kuajiriwa mtaani, kumbe haiko hivyo mtaani. Wewe unamshauri nini kijana wa namna hii?
Maisha sio marahisi. Kuamka asubuhi ni ngumu, kwenda shule ni ngumu, kuugua ni ngumu, kuzaa mtoto ni ngumu. Lakini ili uweze kupambana na maisha, kubali responsibilities na kubali kuanza kidogo. Kwa hiyo kumaliza chuo si chochote, fika mtaani, kubali maumivu ya kuanza moja. Miaka 5 mbeleni utakuwa pahali.
Shukrani sana kwa